Kwenye ziara hii ambayo ilikuwa ni kufuatilia miradi ya maendeleo, lakini pia nimetembelea kituo chetu cha afya cha Tandale ambacho nimekwenda kuona namna ambavyo wanatoa huduma, na kuna baadhi ya mapungufu tumekutana nayo pale, ikiwemo swala changamoto ya nafasi pale Tandale, na nimewaahidi wananchi wa Tandale hili tutalibeba kwa uzito na nitakwenda kushauri Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na mkurugenzi na baraza letu la madiwani ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukapata ardhi pembeni ya ile zahanati tuweze kupanua huduma pale. Nimefanya ziara ya kushtukiza katika shule ya Abbas Tarimba, shule mpya, kuona maendeleo ya ujenzi unakwendaje pale. Ni kwa masikitiko nimekuta mkandarasi hayupo site, na nimepiga simu mbele yenu na majibu mmeyasikia. Sasa nitoe rai kwa wataalamu wetu, hasa ofisi ya manunuzi, kwenye swala la hawa wakandarasi tunaowapatia kazi za serikali, wawape wakandarasi wenye uwezo, wawape wakandarasi wenye uwezo, si wenye uwezo tu wa kufanya kazi, pia wenye uwezo wa kutumia muscles zao bila kutegemea moja kwa moja fedha za serikali. Kwa nini tulikataa? Tulikuwa tunaipiga vita swala la force account? Ni kwa sababu ya changamoto kama hizo, lakini sitavumilia kwa maelekezo ya mstahiki meya alionipatia na maelekezo ya baraza letu la madiwani kwamba hii miradi inapofikia Januari wanafunzi wanatakiwa wawe madarasani. Sasa sitavumilia mkandarasi anakaa anajitenga, anakwepa, maana ni kukwepa. Huwezi ukaweka marini hujakunja chuma, marini zinaendelea kuharibika. Hatuwezi tukavumilia kitu cha namna hiyo.
Haki naomba niseme nampenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kwa kuona sasa kata ya Tandale tunahitaji kupata sekondari, na ametuletea na ametenga fedha kwa ajili ya shule. Hizi changamoto ambazo tumezikuta, natumaini naibu meya atakwenda kuzifanyia kazi.